Your Excellency, yangu ni machache sana. Your Excellency, tumeona mambo mengi sana na hii chama. Na leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. I want to be up close and candid with you because we must sort out issues. Hii chama imekuwa na aggression, external aggression from all over. The other day, you sponsored Kanini Kega and Sabina to Houses of Parliament. The next thing here, they are auctioning chama kwa Kasongo. Tukasikia tena tunatukanwa right, left and center by other people from other parties. And especially ile chama imelaaniwa ya UDA. Those are our enemies. Bishana na wewe wamekuwa waki all aggression that is coming from outside. Your Excellency, lazima tuambiane ukweli. Hatuwezi tukanwa nje, hatuwezi ndani. We have members of Jubilee Party seated here, lakini hawa watu kwa roho zao ni brokers, wanatafuta mahali wataenda kuuza chama. Na lazima tuambiane ukweli because they are seated here. Tutapeleka Jubilee to the next level and we want to get all those seats na chama ya Jubilee. But the only way we can do it, the only way we can take this party to the next level is to clean this house. So Your Excellency, because you're here, Your Excellency Matiang'i, because you're here, we must clean this party. Kuna wakora wamekaa hapa na wanataka kwenda ku-auction hii chama. Kwa soko ile kitu inauza sana ni ile kitu inaitwa Jubilee. So let us not let those auctioneers waende wakauze hii chama. Ya pili, Your Excellency, tulikuwa na mkutano ilikuwa na hapa Mombasa. And we saw one man called Hassan Omar Hassan. And I want to talk to Hassan Omar Hassan. Kwanza wewe ni kibaraka wa Ruto. Na tunajua hivyo. When Ruto rose up, he never castigated what you said, meaning he ratified what you said. Meaning he holds the same position. Na tukuambia Hassan Omar Hassan, sisi we have no apologies of being Kikuyus. We have no apologies of coming from the mountain. Hassan Omar Hassan, we have no apologies because we work hard as a community. We have no apologies to anyone. Na huyu Uhuru Muigai Kenyatta si mtu wa kuwa mnatusi. Sasa itakuwa ni bare knuckle, mundu kwa mundu. Sasa hii story ati mkiamuka Uhuru, mkienda kulala Uhuru, bibi akikunyima Uhuru, nyinyi tutadeal na nyinyi, my friends. Hatuwezi kubali. Na kuna watu wengine kina Kawanjiku ati Uhuru asiguzwe, sijui nani Uhuru asiguzwe. Mlikuwa wapi? Nyinyi ndio mlianza matusi, nyinyi ndio mtusi sana. Kawanjiku you among wale watu wametusi Uhuru sana. Wacha mdomo sababu ati uchaguzi umekaribia, sasa ndio nakuja kutuambia sijui Uhuru asitukanwe. Wacha niwaambie sasa, Uhuru ni wetu sisi, tunadeal na hao watu mundu kwa humundu. Kwa hivyo mtu anaitwa Kingi, mtu anaitwa Hassan Omar Hassan, mjue nyinyi tuko macho na tunaona nyinyi. Ya mwisho niseme na Kikuyu. Ya mwisho niseme na Kikuyu. Hassan Omar Hassan.